Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2gether Online, ni watu tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Lokole pamoja na Kajala Masanja. Juma Lokole bana anaendelea kumsifia Kajala Masanja akiwa zake kule Dubai akiwa anakula bata. Lakini watu wanamwambia Juma Lokole unajipendekeza kwa Kajala, Kajala ameshakufuta, hana time na wewe tena. Hana muda na wewe tena, unamsifia, unafanya nini, lakini yeye bidada ameshaona wewe ni mnafiki tu, ni snitch moja, akaona kwamba haina maana kuwa na marafiki wa hivi. Wa nini sasa? Leo anakusifia kisha anaanza kukutukana. Anaona haina maana kuwa marafiki. Kwa Kajala siku hizi huwa haji kucomment tena kwa Juma Lokole. Ni tofauti na zamani alipokuwa ameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza. Akaanza kuonekana mpaka anaonekana ipo Wasafi, akawa anafanya kazi mpaka na yule jamaa The Storybook, akawa ni mwanafamilia wa Wasafi, na ikasemekana pia walikuwa wanataka kuanzisha reality show yeye pamoja na mtoto wake ambayo ilikuwa inatakiwa iwe inarushwa pale Wasafi. Sijui mambo yaliishia wapi, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa this time Juma Lokole amerudi kwa Kajala Masanja, lakini Kajala hana time naye kabisa. Kuna video hapa Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ya huyu dada Kajala Masanja akiwa zake kule Dubai akiwa anacheza cheza. Juma Lokole akaja kumsifia kweli kweli. Lakini watu wanamwambia kwamba Juma Lokole wewe jipendekeze tu, lakini mwanamke huyu hana muda na wewe tena. Alishagundua wewe ni mnafiki wake, aligundua wewe ni mtu ambaye si wa kutengeneza urafiki. Ni mnafiki sana Juma Lokole, ndio maana hataki shobo na wewe, hana time na wewe kabisa. Yaani bora afanye vitu vingine na watu wengine, lakini sio Juma Lokole. Wewe sio mtu mzuri kwa upande wake. Sasa tuangalie kwanza video alafu tuone Juma Lokole andika nini hapa kwenye page yake ya Instagram. Kama toka angalia video, Juma Lokole akaja akasema kwamba Kajala kama Kajala, Kajala kama hajazaa tu kabisa ukimwangalia. Wengine matumbo mnatoaga wapi jamani? Mwanamke bado mtete huyu, bado ni mrembo kweli kweli. Utafikiri hajazaa, ni mzuri, anavutia kila kona, yuko vizuri kabisa Kajala wangu. Ni maneno ya kwake Juma Lokole akimsifia bidada Kajala Masanja. Usema mbona kakonda ghafla jamani, au mimi macho yangu ya wivu tu ndo yanamuona kakonda. Lakini kapungua kweli kweli, hana mvuto kama alivyokuwa zamani kwa Harmonize. Kwamba Steve kakonda labda ana msongo wa mawazo, you never know, labda ana mawazo, ndio maana unamuona kapungua hivyo. Huwezi jua ni nini jamani, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu anatembea na shida zake. Sasa kwamba ni mzuri, lakini na mimi namkubali sana Kajala. Hana mambo mengi, hana mbambamba, halafu yuko poa kweli kweli. Sasa kwamba sasa huyo kazaa zamani, amezaa akiwa na miaka 19. Leo hii ana miaka amezaa na miaka 19. Leo hii ana miaka 39. Mnataka kutuambia kwamba utabaki hivyo hivyo na tumbo la uzazi? Hamna, amefanya mazoezi sana pia akapungua. Sasa kwamba tukuulize wewe Juma Lokole, kishundu umekitoa wapi? Sasa kwamba mimi sasa tumbo langu unaingia wewe pamoja na Kwisa. Yaani tumbo langu ni kubwa kweli kweli. Sasa kwamba huyu dada anahangaika tuone ka move on, ila wapi? Tulia tu kipenzi, cheza yako tu inaonyesha unataka kulia, unajikaza tu. Ifike hatua ukae chini utulie. Vitu vingine mwachie Paula jamani. Kila wimbo lazima ucheze. Hebu achukua notes kwa Dr. Joan au hata kwa Mona Lisa na mwanae. Ushaona wanaacha matumbo wazi au katika ovyo. Mama, unavyojiweka na hata hutakuja kupata mtu wa maana, mtu sahihi kwako, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu bado una utoto mwingi sana na unashindwa kujiheshimu. Jiheshimu, upendeke dadangu. Wasema hebu futa bwana, tumeenda zetu kwa Rushaina sasa hivi hatuko na huyu mwanamke tena. Wasema kamekonda kenyewe maskini, ambona kakondeana kama mbwa mzazi. Alo, kosa liishe Januari hii, jua lishamwakia kichwani. Wasema wewe naye ufai baharini wala nchi kavu, na huyo Kajala wako kuvaa jui kazi kushinda na matraki kama anaenda kutuonyesha maharage shambani. Wasema kama au macho yangu jamani, namuona kama vile kapungua sana huyu mwanamke, kapungua kweli kweli, au mimi naona vibaya.
Wasema Kajala analazimisha furaha cause now Konde Boy yupo kimya wala hasemi kitu chochote. Sasa yeye ndo amekuwa kila siku kujichekesha, kutuaminisha yuko happy. Ila ukweli ni kwamba anaumia mno. Ogopa kuachana na mwanaume alafu hakufanyii vitimbwili wala drama yoyote. Walipoachana kipindi kile Konde alikuwa anaumia, ndo maana alikuwa anamwomba msamaha kila siku, ila nowadays Konde ameamua kumove on. Sasa dada Kajala sasa hivi ndo analipata joto la jiwe, haamini hadi sasa hivi hajaombwa msamaha wala Konde hamtupii madongo yoyote, yuko zake kimya, anakula good life na watu wengine tu. Nasema tuko na nyimbo za Diamond sasa hivi, kwani ameanza mwaka gani jamani? Nasema kwamba ila amekonda, nyie kuachwa ni kubaya jamani, hakunaga mtaalamu kwenye maswala ya mapenzi, ameachwa amepungua kweli kweli. Wasema Juma, tuseme ukweli, Kajala kakonda, tuacheni utani. Wasema cha kwanza huyu hajazaa jana na amefanya mazoezi sana, pia mambo ya diet anazingatia. Sasa sisi tulikiamka tu vipolo vya ubwabwa na maharage plus kisamvu, tutapona kweli? Sisi tunazidi kuwa tu na matumbo makubwa kama mapakacha. Wasema kweli amepungua jamani, amepungua kweli kweli. Naona comment ya kwamba amepungua zimekuwa ni nyingi. Wasema tuache na matumbo yetu Juma Lokole. Hayo mavyuma kila siku anayonyanyua, unafikiri atakuwa na tumbo jamani? Huyu anafanya mazoezi sana, alafu kazaa kitambo sana, ndio maana tumbo lake liko hivyo. Sisi tumezaa hivi karibuni, unategemea tufanane naye? Acha basi Juma Lokole kutuchefua sisi jamani, wenzako kwamba yeye kazaa juzi tu hapa, alafu unasema kwamba si tumbo limekuwaje. Wasema kwamba ila Kajala ana stress jamani, amekonda licha ya mazoezi yote, lakini amekongoloka. Sasa hivi nasikiliza nyimbo za Wasafi na kucheza juu. Yeye si alikuwa anasikiliza na kucheza nyimbo za Konde Boy? Leo hii amejirudisha kwa Mondi. Mondi ni maji, ukimchukia ipo siku utajileta mwenyewe. Ndo hicho ambacho tunakiamini sisi watu wa Wasafi. Wanasema abadilishe viatu sasa jamani, kila siku viatu ni vile vile, abadilishe viatu, abadilishe viatu na yeye. Wanasema kwamba Nolonga anagonga ngoma za Wasafi, wakati zamani alikuwa bize na nyimbo za yao yao. Na leo hii kamrudia Harmonize, kamrudia Diamond, ametoa tena kwa Harmonize. Mondi ni habari nyingine, utake usitake tu utamsikiliza. Huyu mimi namkubali sana. Kwa kwamba yani angekuwa mwanamke kweli aliyemwacha Konde asingehangaika na wanaume wa bumtua na kumpeleka kula bata. Angefanya kitu cha kumuingizia pesa. Hapo tungeona ka move on. Hapo anaumia roho yake ya kinachomuuma. Jamani, matusi mengi kweli kweli, yani mpaka unashindwa kusoma, inabidi uishie tu njiani. Ukasema kwamba weka Kajala, weka mama, endelea kula bata, usiwe na shaka, ilo umekonda, ilo umepungua, hata ufanye nini umepungua. Tunasema ukweli, umepungua sana wewe mwanamke, umepungua vya kupitiliza. Wewe sijui na maoni gani, wewe comment hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.